Watu wa Ulaya waliamini kuwa mtu yeyote mwenye asili ya ngozi ya rangi nyeusi anastahili kuwa mtumwa. Na hadi sasa ni zaidi ya miaka 400 iliyopita tangu bara la Afrika liingie katika moja ya kurasa za kikatili zaidi katika historia ya binadamu.
Tangu watumwa wa kwanza kutoka Afrika kufika Virginia nchini Marekani, na kupitia watumwa hao ndio ukajengwa uti wa mgongo wa uchumi wa Marekani na kuifanya ikue na kubakia kuongoza kiuchumi duniani hivi sasa.
Na licha ya kufutwa rasmi kwa biashara ya utumwa mwaka 1865, lakini hali ya kutotendewa usawa kwa Wamarekani wenye asili ya Kiafrika imeendelea.
A Confederate statue also fallen.
Minneapolis set on fire.
Hata baada ya miaka 400, makovu ambayo hayakuwahi kukauka yanarudisha machungu ya utumwa nchini Marekani. Ni mengi yanayojulikana kuhusu maisha ya watumwa wa Kiafrika walipofika Marekani na Ulaya. Hivyo leo katika episodi mpya ya Stori za Afrika, ukiwa na mimi Ibrahim Nuhu, tutazungumzia undani wa biashara haramu ya kusafirisha watumwa waliochukuliwa Afrika na kusafirishwa kwa njia ya meli kupitia bahari ya Atlantic hadi huko Amerika, ambapo walitiwa utumwani katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Leo tutazungumzia Transatlantic Slave Trade. Katika historia ya binadamu, moja kati ya matukio yenye kubeba umuhimu zaidi ni ya Transatlantic Slave Trade, ambapo zaidi ya Waafrika milioni 12 walikamatwa kwa mabavu kutoka majumbani kwao na kuanza safari ndefu yenye mateso ya kinyama na matendo ya kutisha kupita maelezo, wakivuka bahari ya Atlantic kwa dhamira ya kwenda kutumika kama watumwa. Kabla ya Transatlantic Slave Trade, kulikuwa na mawasiliano kati ya bara la Ulaya na la Afrika kwa muda wa karne nyingi. Mawasiliano hayo yalifanyika kupitia bahari ya Mediterania, lakini Transatlantic Slave Trade ilianza mwishoni mwa karne ya 15 katika makoloni ya Ureno yaliyokuwepo Afrika Magharibi pamoja na Wahispania kutoka Ulaya walioanzisha mashamba makubwa na migodi Marekani. Hii ilikuwa baada ya kugunduliwa kwa bara la Amerika na Christopher Columbus. Wazungu walianzisha mashamba hayo makubwa ya mazao ya aina mbalimbali kama vile pamba, tumbaku na katani, na mashamba hayo yalihitaji wafanyakazi wa kutosha. Hapo awali wazungu waliwatumia wenyeji wa Amerika ambao ni Wahindi wekundu katika mashamba yao, lakini hakukuwa na wafanyakazi wa kutosha kwa sababu wengine waligoma kufanya kazi na wengi walikufa kutokana na magonjwa mapya yaliyotokana na mwingiliano wao na wazungu. Hilo lilisababisha kuwe na uhitaji mkubwa wa wafanyakazi na wazungu wakaligeukia bara la Afrika. Barani Afrika, utumwa wa aina mbalimbali ulikuwepo kwa karne nyingi. Walikuwepo watumwa ambao ni wafanyakazi wa kimkataba wenye nafasi na uwezo wa kununua uhuru wao. Hawa walifanana na wafanyakazi wa ndani wa sasa. Wengine walikuwa kama wafanyakazi waliofanya kazi katika mashamba huko Ulaya, na kwa jamii nyingine watumwa walifanywa kuwa wanafamilia na hata kupata nafasi za mamlaka katika jamii au kumiliki ardhi. Na moja ya tofauti kubwa ya biashara ya utumwa uliokuwemo Afrika na ule wa wazungu ni kuwa kwa barani Afrika watumwa wa kike walikuwa wana gharama zaidi ya watumwa wa kiume, kwani watu wengi walikuwa wanatafuta wake wa kuwaoa kupitia biashara ya utumwa. Lakini kwa biashara ya utumwa iliyofanywa na wazungu, wanaume walikuwa wana gharama zaidi, kwani walichohitaji wazungu ni nguvu kazi. Biashara ya utumwa kupitia bahari ya Atlantic pia iliitwa biashara ya utumwa ya pembe tatu. Biashara hii ilikuwa ikifanyika baina ya mabara matatu, yaani Afrika, Amerika na Ulaya, na kutengeneza umbo la pembe tatu. Biashara hii ilihusisha hasa wafanyabiashara kutoka Ulaya ambao walikuja na bidhaa za viwandani na kubadilishana na watumwa pamoja na vitu vya thamani kubwa barani Afrika kama vile dhahabu, almasi, pembe za ndovu, ngozi za wanyama na kadhalika.
ambapo wao wakishawachukua watumwa pamoja na bidhaa nyingine wanaenda Amerika ambako watumwa wanazalisha malighafi za kilimo na kisha wazungu wanazichukua malighafi hizo na kuzipeleka Ulaya kwa ajili ya kuzalisha viwandani, ambapo bidhaa kama nguo, vinywaji, sigara, bunduki, mapambo, vyombo vya kupikia wanazileta Afrika na kubadilishana tena na watumwa, madini na vitu vingine vyenye thamani kubwa kwa Afrika. Na hivyo ndivyo jinsi umbo la pembe tatu lilipojengeka katika mzunguko wa njia walizokuwa wakizitumia. Hivyo wazungu waliweza kuwanunua watumwa barani Afrika kwa kutoa nguo, silaha, vinywaji, mapambo, vyombo na bidhaa nyingine za viwandani. Wafalme wa Afrika na wafanyabiashara walikosa sababu ya kukataa. Waliwaona watu waliwauza kama sio Waafrika wenzao, wakawauza wahalifu, watu wenye madeni au mateka waliokamatwa kwenye vita vya kikabila. Na kupitia biashara ya utumwa, wafalme waliongeza nguvu katika majeshi yao kwa kupata silaha nyingi zilizosaidia kujilinda na kupambana na maadui wa mataifa mbalimbali. Falme za Afrika zikajikita zaidi katika biashara ya utumwa, lakini hadi kufikia hitaji kubwa la wazungu ikasababisha mashindano makubwa ya falme za Afrika katika kuuza watumwa. Utumwa ukachukua nafasi ya adhabu za hukumu walizokuwa wakipewa wahalifu, na kukamata watumwa ikawa chachu ya mataifa mengi kupigana vita ili kuchukua watumwa wa mataifa mengine na sio kushinda vita. Kujilinda na vamizi za kutekwa utumwani, falme za Kiafrika zikahitaji silaha nyingi kutoka kwa wazungu ambazo pia walizipata kwa kuuza watumwa na kusababisha biashara ya kubadilishana watumwa kwa silaha kupamba moto barani Afrika. Kwa watumwa waliokamatwa walifikishwa katika ngome maalumu, mfano jumba la Cape Coast lililokuwa kando ya pwani ya Afrika Magharibi, sehemu ambayo ilikuwa ndio kituo cha mwisho kabla ya watumwa kuiaga Afrika na kupakiwa katika meli kuvuka bahari ya Atlantic. Huko walipitishwa kwenye lango la mwisho lililoitwa The Door of No Return, yaani lilikuwa lango ambalo ukipita hakuna tena kurudi nyumbani. Huko walinyolewa nywele kuzuia chawa na wakapigwa mihuri kama bidhaa. Na hapo ndipo safari ya kuelekea utumwani ilipoanza, wakikatisha kwenye ruti iliyopewa jina maarufu kama The Middle Passage, ambayo walitumia miezi 2 hadi 3 kukamilisha safari. Katika safari hiyo walikutana na mateso ya kutisha ambayo ni kazi hata kufikirika. Chini ya meli hiyo waliwashindilia watumwa wengi ili watoshe katika sehemu isiyoendana na wingi wao. Waliwekwa katika sehemu yenye urefu usiozidi futi 4, na kwa wale watumwa wasumbufu mikononi walifungwa pingu nzito, na baina ya miguu ya watumwa wawili iliunganishwa kwa cheni pana ambazo katikati zilibeba chuma chenye umbo la mduara lenye uzito wa zaidi ya kilo 10. Kutokana na mazingira mabaya, wengi wakafa kwa magonjwa na wengine walitupwa majini kwa kuumwa au kwa kutokutii amri. Inakadiriwa zaidi ya watu milioni 2 hawakufanikiwa kuiona tena nchi kavu. Manahodha walikata masikio ya watumwa kama kithibitisho kuwa mtumwa aliyekatwa sikio ameshanunuliwa kama njia ya kuepuka hasara. Utumwa ulipamba moto barani Afrika na tumaini la msaada likatoweka kwa muda mrefu. Mbele ya macho ya watu wenye rangi ya dhahabu na shaba, giza lilishatua akilini na jua likasahaulika kuangaza tena. Baadhi ya Waafrika wakachukua maamuzi magumu. Waafrika wengi hawakuwahi kuona wazungu hapo awali, hivyo walidhani kuwa watu hao ni wala watu, na ndio maana tukawaita wazungu, kwani kwa Kiswahili neno mzungu lina maana ya mzimu. Hali hii imepelekea hadi movie nyingi za kibongo mtu akiigiza mzimu anapakaliwa poda au kitu cheupe usoni kufanania na wazungu. Wapo Waafrika waliodhani kuwa wazungu ni wala watu ambao walikuwa wakiwachukua watu na kuwapeleka kwao kuwala na familia zao, kisha kurudi tena kuchukua wengine. Akili za Waafrika wengi hazikuwaza kama kuna uwezekano wa kuwa walichukuliwa kwa sababu ya kufanya kazi utumwani, bali kwa sababu ya kuliwa. Hivyo kwa kuogopa kuliwa au kwa kukimbia mateso ya utumwani yanayowafanya hadi vidume vyenye nguvu kutokurudi, watu wakaamua kujiua kwa njia tofauti. Wengine walijitosa majini na wengine waliacha kula hadi kufa, wakiamini kuwa wakifa nafsi zao hazitopotea bali zitarudi tena nyumbani. Waliopona walifanyiwa matendo ya kinyama.
Walifanywa kama bidhaa isiyo na thamani. Watoto na wanawake waliokuwa juu ya meli, na huko walifanyiwa kila aina ya manyanyaso ya udhalilishaji, ikiwemo kwa wanawake kubakwa. Na wanaume walifanywa wacheze ngoma. Walifanya hivi ili kuhakikisha wanazidi kuchoka, wasipate muda hata wa kufikiria kufanya mgomo. Kilichowatokea Waafrika waliofika kwenye ulimwengu mpya, yaani Marekani, kinajulikana na wengi. Lakini ambacho hakijulikani hasa na watu wa mataifa ya ughaibuni ni athari iliyokumba bara la Afrika hadi sasa kutokana na kufanyika kwa biashara ya utumwa kupitia bahari ya Atlantic. Na athari hizo ni kama kupungua kwa idadi kubwa ya watu, na watu ndio nguvu kazi ya taifa. Pili, kutokea kwa ukame na njaa kwa sababu ya uzalishaji hafifu. Tatu, familia kutengana kutokana na kuchukuliwa kwa watu utumwani. Kuanguka kwa baadhi ya falme, na hapa ni zile falme zilizokuwa haziuzi watumwa zilizojikita katika kuuza bidhaa. Na athari nyingine ni kufifia kwa maendeleo ya bara la Afrika katika kila nyanja. Biashara ya utumwa ilipofanywa kuwa biashara haramu, falme za Afrika zilizokuwa na mabavu kiuchumi kutokana na biashara ya utumwa zikaanguka na kuacha nafasi nyeupe kwa wazungu kuvamia na kuanzisha ukoloni barani Afrika. Ongezeko la kuingizwa kwa silaha barani Afrika walizokuwa wakibadilishana kwa watumwa likachochea vita baina ya Waafrika wenyewe na kukosekana kwa amani katika nchi nyingi za Kiafrika hadi hivi leo. Pia ilichochea kuwepo kwa mtazamo wa kibaguzi duniani kote. Wazungu walidai kuwa Waafrika walikuwa wadhaifu kibiolojia na walilazimiwa na Mungu kiasili kuwa watumwa. Hii imesababisha iwe vigumu kwa watu wenye asili ya Kiafrika kupata haki sawa katika jamii za ughaibuni. Kwa kumalizia, naweza nikaeleza haya kwa ufupi kuwa sababu zilizopelekea kuwepo kwa biashara ya utumwa ya pembe tatu au Transatlantic Slave Trade ni kama zifuatazo. Kwanza, kugunduliwa kwa Amerika na Christopher Columbus. Pili, kuanzishwa kwa mashamba makubwa na migodi barani Amerika. Tatu, kushindwa kufanya kazi kwa Wahindi wekundu katika mashamba makubwa. Nne, ukuaji wa teknolojia ya meli. Tano, ukaribu wa kijiografia wa mabara matatu. Sita, upatikanaji wa watumwa katika Afrika Magharibi. Pia na viongozi wa Kiafrika kuiona faida katika biashara ya utumwa. Japokuwa leo nimezungumzia biashara ya utumwa iliyofanyika kupitia bahari ya Atlantic, lakini jambo la muhimu kulielewa ni kuwa biashara ya utumwa ilianza kitambo, hata kabla ya wazungu kuwasili Afrika. Kulikuwa na aina tofauti za utumwa, hasa ule wa kinyama uliofanywa na Waarabu waliopita bahari ya Hindi, Bahari Nyekundu na jangwa la Sahara. Bado yapo mengi ya kuongelea, lakini kwa leo naishia hapa. Ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu katika makala hii ya Stori za Afrika. Tafadhali usisahau kusubscribe katika chaneli hii, pia unaweza kucomment na kunipa maoni yako. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii.